Gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kuna mrembo hapa ambaye anajiita Tommie. Huyu ni mrembo ambaye ni ilikuwa inasemekana kwamba anatoka na RICKROSS kimapenzi.
Sawa sawa.
Sasa tumetoka yani hapa kuna utamu hapa fulani hivi. Hamisa bwana, sasa hivi level zake wanawake ambao anashindana nao ni wanawake wa mbele.
Sasa hivi hataki kuongea naongea kauli ya Juma Lokole, hataki ngozi chafu za kibongobongo, kwa sababu Diamond kapata mwanamke wa kizungu. Juma Lokole anaambia wanawake wa kibongobongo, Diamond sasa hivi hataki ngozi chafu. Sasa na sisi timu Hamisa, mimi kama timu Hamisa, kama rafiki yake na Hamisa, nasema hivi, Hamisa sasa hivi level zake anashindana, anabishana na wanawake ambao hata kama atakuwa ni mweusi, basi sio wa Tanzania, sio wa East Africa, yuko nje. Manake Ulaya kule kwenda kule hadi milioni 8, nauli tu milioni 4, milioni 5 ndio unampata mpenzi wako, sio nauli 20,000 unapanda basi unaenda kumpata mpenzi wako. Andaa fungu la pesa milioni 10, hiyo ni ya nauli, ndio unaenda kwa mpenzi wako. Hamisa sasa hivi yupo kule anabishana na wanawake ambao na wenyewe pia ni mastaa. Ni moto.
Ndo watu wa kubishana na Hamisa Mobetto, watu wa mbele.
Ndo level zake. Sasa Hamisa tukifanyia interview nitakuwa makini sana. Muulize tu habari za Marekani. Yaani usiongelee kwamba vipi Mwanza, kule ni kwao sawa. Anaweza kusema unajua si Marekani ukiwa unaenda kule lazima ujiandae kwanza na vitu vingi tofauti tofauti. Yaani Marekani, yani kidogo yani kwenye maongezi yake yani kidogo lazima Marekani. Unajua watu wa Marekani Ya kidogo tuseme unajua RICKROSS ukiwa karibu naye lazima Justin Bieber, yani ndo watu wake sasa hivi.
au RICKROSS.
Kwake Hamisa Mobetto.
Sasa ni kwamba bwana huyu Tommie, hawa Shade Room hawa ambao tumetoka kukuletea kwamba hii ni page ya ambayo iko Marekani kule inapostigi mastaa tofauti tofauti na kuongelea mambo ya gospel, entertainment, vitu vyote ambavyo unavijua.
Vinavyoendelea vya mastaa.
Yani tunasema hawa jamaa wanajihusisha hata hapo ukiangalia kwenye bio yao wameandika trending news. Au sio?
Taarifa zote ambazo zina trend, zinazo vichwa vinavyotikisa hadi manake ukiwa trending story manake ni kitu ambacho kinaongelewa sana. Kwa manake Hamisa anaongelewa mpaka huko Yani ndio ujue kwamba yani page sio mimi, page yenyewe inajielezea kwamba ni trending news, yani ni kitu ambacho kinachoongelewa sana.
dunia.
Wanasema mbona huyu anaongelewa sana huko Marekani, wanachukua wanaweka tap.
Kwa hiyo Hamisa kule Marekani
ni hatari, yani kashachafua. Yani kama ni Forbes wamwandike asivi ni nani huyu, ashaanza kumgugo. Huenda akaja kuwa ni mmoja mtu mwakilishi mzuri sana. Kama inaandika taarifa ambazo zina trend kila siku mtandaoni kule kwao, yani Marekani, sio labda wasifikie labda ni Marekani huko duniani wiki hii kule.
Sasa hawa The Shade Room bwana wameweza kuposti hapa kitu ambacho amekiandika Tommie kwenye akaunti yake Instagram baada ya kuona watu wengi sana wanakuwa wanaenda pale wanamshambulia Mara sijui Hamisa kamnyang'anya bwana, sijui kamfanya nini, kamfanya nini.
Wanamshambulia kwenye page yake. Sawa sawa.
Unaona bwana. Sasa amekuja huyu Tommie akawa ametoa majibu sasa. Unajua Watanzania tena tulivyo na vihelehele. Naenda kule andika hata broken ataelewa tu.
Au walikuwa wanachukua zile hizi nani za Hamisa, za hizi pin, hizi comment za RICKROSS na Hamisa, wanamtumia hata DM, wanafanyeje?
Wanaenda wanampa kule.
Yaani ili tu avurugike akili.
Ili avurugike. Lakini sasa huyu Tommie amekuja na kusema kwamba laugh out loudly, kwamba wacha nicheke tu.
Labda
Anasema mimi niko single. Unaona kitu ambacho amekiandika? Anasema mimi niko single.
Sawa sawa.
Na kwa mwanamke yeyote ambaye anakuja kwenye peji yangu na kuanza kutaniana na mtu mwingine tofauti na mimi, niwaambie tu kwamba sorry jamani, mimi na RICKROSS au mimi na Rose. Ameandika Rose Rose, unajua kule RICKROSS Rose.
Sawa sawa.
Anasema kwamba mimi na RICKROSS bwana hatuna chochote tofauti, tunafanya biashara tu. Ni business partner wangu basi.
Nothing more.
Nothing more. Unaona bwana, kitu baada ya kuona matashtiti kwenye peji yake amekuwa ni mengi.
Sawa sawa.
Kwa inabidi sasa aje aandike kwamba jamani, mimi niko single.
Sina mahusiano na RICKROSS.
Niko single, sina mahusiano na mtu yoyote.
Kwa maana yake kama anataka kumchukua huyo Hamisa wenu, Kwa Hamisa sivyo anabishana na watu wa Marekani.
mchukueni. Hasa hawa jamaa.
Yeye pia naye pia anaonekana ni ambassador.
Wa hicho kinywaji ya sawa sawa.
Ambassador wa hicho kinywaji. Ndio maana akasema kwamba mimi na Rick Ross bwana ni wafanya tunafanya biashara tu, hakuna kichochote, unaona bwana.
Sawa sawa. Yep.
Sasa hapa hawa Shade Room hawa wamea hawa wakaanza kuchukua naye zile komenti zake.
Ni hatari sana. Screenshot nini zile.
Yeah, Rick Ross alikuwa linaweka moto. Unaona bwana, kuna comment tena nyingine hapa tena hamna hawaja post, labda kwenye post ambayo imepita.
Sawa sawa. Kwa maana yake walikuwa wanalinganisha kati ya
Lakini vile vile tena wakachukua tena na video ambayo inamuonesha huyo TOMMIE akiwa klabu akiwa na Rick Ross yuko pale, jamaa linamshikashika nini.
Yeah. Kama kawaida kwa pembeni. Linamshikashika kidogo nini.
Kwa sasa ni mpenzi wake.
Kwa ndio maana watu wakaamini ni mpenzi wake, kwa walikuwa wanampa pole.
Umeona bwana? Walikuwa wanampa pole kwamba bwana umenyang'anywa kamoda kutoka Tanzania.
Kwamba umenyang'anywa na kamodo kutoka Tanzania. From Tanzania, somebody take you, you are Rose. Yeah, you know me, I'm surviving there Tanzania. Maisha ni burudani, hicho ni Kiingereza jamani. Msee mkaona labda nimeongea Kichaga, hicho ni Kiingereza kabisa pure.
Sasa huyu bwana TOMMIE anashambuliwa sana bwana na hawa The Shade Room ndo wanakuwa sasa hivi.
Yep.
Kwa sasa hivi tukitaka kutaka udaku wa Hamisa twende kule Shade Room.
Ya kimataifa. Yaani ukitaka udaku wa ile wa ndani ya nchi, tutaenda kwenye peji zetu za hapa Tanzania.
Kwa sababu sasa hivi Hamisa akifanya kitu tutakuwa tunaangalia za Shade Room amesema.
Kimataifa wanasemaje?
Kama Shade Room hawajasema hatuweti tu hiyo taarifa.
Habari. Ndio maana kuna taarifa tutakuwa tunaleta, tutakuwa tunasema kama habari za kitaifa, matukio ya mikoani, mkoani Arusha kumetokea kile kile. Kimataifa. Hamisa Mobetto ameweza kupostiwa kwenye jarida huku. Kwa sisi tutakuwa tunaongea vitu kama hivyo kimataifa na kitaifa. Kitaifa tutaongelea nchi yetu, na Hamisa nchi yetu kafanya nini, kaenda wapi, wa Tanzania wakina Juma walikuwa wamemchamba.
Waja kwenda kwa umu
Kimataifa tunaenda.
wao nini nipigwa kwa Zari.
Hii ni fimbo kwa timu Zari wanaumia, mimi naamini wanaumia kwa sababu boss kama nani ukiona yeye kapiga hatua, nyie mko mchukulia poa, lakini ndo kila siku anazidi kutoboa, anatoboa anga, anazidi kukwea pipa, mdada wa watu anatembea. Kwa mtegemee maumivu tu siku zote timu Zari. Ndio hivyo mtoto kama sema kama umeandikiwa kufanikiwa utafanikiwa tu. Kama umefanikiwa kufeli katika maisha, no matter what, pambana, fanya hiki niki, lakini kama ndio hivyo yeye mwenzetu kasha mkono umesha tiki kuandika.
Ona The Shade Room alivyoandika. TOMMIE amesema mwacheni, yeye na Rick Ross ni ma business partner tu, hawana chochote.
Kwa maana yake msimsumbue.
Wanatetea Marekani wenzao.
Wanamtetea.
Kabongo kanapelekesha.
Hamisa ameshawayumbisha. Hamisa sasa hivi ni kichwa kingine. Yaani Hamisa ni homa ya jiji. Kama anavyosemaga Chibaba, Konde Boy ni homa ya jiji. Konde Boy ni homa ya jiji. Kwa sasa Hamisa ni homa ya dunia. Sio jiji tu, jiji litakuwa tu Dar es Salaam, homa ya dunia. Mpaka Marekani vichwa vinatikisika.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.